Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Waliunguzwa mara ya kwanza, lakini mara ya pili walitolewa pembeni wakawa wanapigwa, pikipiki ikawa inaungua kivyake na wao wanapigwa kivyake, lakini hali zao si nzuri sana. Wamewahi polisi, wamewachukua.
Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo watu wawili wanaodaiwa kuwa ni wezi wa kutumia pikipiki maarufu kwa jina la Tatu Mzuka jijini Arusha wamejeruhiwa pamoja na kupigwa kwa kuchomwa moto na wananchi wenye hasira kali mara baada ya kudaiwa ya kwamba walitaka kufanya jaribio la wizi katika maeneo ya Mnara wa Saa. Imeelezwa kwamba majira ya usiku wa kuamkia Januari 19, 2024 vijana hao walitaka kufanya jaribio la kukwapua mkoba wa simu ya mama mmoja, ndipo mama huyo aling'ang'ania vitu hivyo huku akipiga kelele, na baadaye wananchi hao walifika na kuwakamata na kuanza kuchoma pikipiki na kuwapiga watu hao.
Naitwa Hakimu Msemo, ndiye katibu wa bodaboda jiji la Arusha. Kumetokea tukio hapa mida hii ambao vijana wawili wamekuwa wakifanya matukio. Sasa mimi nikiwa ofisini nimepigwa simu na viongozi wangu wa hichi kituo hapa cha eneo hili ambalo ni Uzunguni, kwamba kuna vijana ambao wanapita wakiwa wanafanya matukio. Wakaniambia wameenda maeneo ya kule mahakamani wakawa wamemkwapua mama mmoja pochi, lakini hawakuweza kuichukua. Lakini baada ya dakika 10 tena alirudia kunipigia kwamba hao vijana tena wamekuja maeneo haya ya Uzunguni na kuendelea kufanya matukio hayo ya kuwaibia watu simu, kuwakwapua. Sasa mimi niliondoka kule ofisini nikaja hapa, lakini pia kabla sijafika pia niliwasiliana na OCD. Basi OCD akasema basi tufike, lakini pia akatuma na gari lake likafika. Lakini tumeona wananchi kwa sababu wanakerwa na hili jambo la hawa vijana wanaotuharibia tasnia yetu ya bodaboda jiji la Arusha. Tumeona vijana wamewapiga sana hapa na tumeona hapa hali yao ni mbaya sana. Lakini kwa sababu jeshi la polisi lilifika na wananchi walichoma ile pikipiki, basi jeshi la polisi liliona kwamba liwachukue wale vijana. Sasa hatujajua kwamba watakuwa hai au watakuwa wamekufa, lakini imekuwa ni usumbufu sana baina ya hawa vijana ambao sio waaminifu. Wanaharibu mfumo mzima wa kazi yetu ya bodaboda. Bodaboda wanatoa, wamepata ajira na tena wanatoa huduma kwa wananchi, kuwapeleka makazini na kuwarudisha, lakini kumeingia vijana ambao sio waaminifu. Sasa hawa vijana wanakuwa wanaiharibia sifa ya nchi yetu, lakini pia wanaharibu tasnia hii ambayo vijana wengine wanajipata riziki. Kwa hiyo mimi niwaombe tu vijana ambao wamekuwa wamepata pikipiki zao wafanye kazi kwa uaminifu, lakini pia waache tamaa. Hizi tamaa nyingine zinaweza zikasababisha uvunjifu ambao sio mzuri. Sasa kila siku wanatuharibia. Sasa watu wengi wanasema bodaboda ni waizi, sijui bodaboda waaminiki, lakini kumbe bodaboda wapo ambao wanaofanya kazi kwa uaminifu. Sasa wametokea hawa vijana, mimi niwaombe tu polisi tushirikiane nao kuhakikisha kwamba tunawatafuta wa vijana, tunawakamata ili wafikishwe kwenye vyombo ambazo ni vyombo vya sheria, kwa sababu sasa inafika sehemu hawa vijana sijui ni tamaa au ni nini, wanafika wanaacha kutafuta riziki, kwa sababu una uwezo wa kuendesha pikipiki yako ukapata 15,000 yako 20,000 ukaenda kula na familia. Lakini tumeona vijana hawa wao wamekuwa tu wanapita na wanapatikizana wawili watatu, ndio maana wanaitwa tatu mzuka. Wakishapakizana watatu wanafika sehemu, wakikuta dada ana pochi yake wanamkwapua, wakikuta mtu ana simu yake wanamkwapua. Sasa inaonekana kwamba Arusha inakuwa kama vile haitawaliki sasa kwa hawa vijana wa bodaboda. Tumeona hata wakienda kuzika kutumia mikono, yani wako wa vijana wachache ambao tunatakiwa tushirikiane na serikali kuhakikisha vijana hawa tunawaondoa. Na sisi kama viongozi wa bodaboda tutaipa serikali ushirikiano mkubwa kabisa, na tunataka sasa hivi tuanzishe kwamba kila kiongozi wa kituo, kila bodaboda tuhakikishe tunachungana. Tukiona bodaboda yoyote anafanya matukio ambayo sio mazuri, sisi tumkamate wenyewe. Na uwezo huo tutaanza, tutaita vikao vyetu vya kisheria, tutahakikisha sasa tutalirudisha jiji letu la Arusha kuwa salama ili kuwaondoa vijana ambao sio waaminifu. Wako vijana wengine kama hii pikipiki nasikia haina plate number. Maana yake wanatoa plate number, kuna wale wengine wanaenda kwa milipuko ile. Tutumie sasa njia sahihi ya kushirikiana na jeshi la polisi na sisi bodaboda wenyewe kulikomesha hili tatizo hili ili wananchi wetu wa jiji la Arusha wakae salama. Kwa hiyo
Hawa walikuwa wawili.
Walikuwa wawili na wote wamepigwa sana hapa, ambao hali zao zilikuwa sio nzuri kabisa. Hao waliunguzwa mara ya kwanza, lakini mara ya pili walitolewa pembeni wakawa wanapigwa, pikipiki ikawa inaungua kivyake na wao wanapigwa kivyake, lakini hali zao si nzuri sana. Wamewahi polisi, wamewachukua.
Kwa majina kamili naitwa Mandela, ni bodaboda jiji la Arusha.
Matukio kama haya, kama hili tukio lililojitokeza hapa leo, ni matukio ambayo kwa kweli imekuwa ni kero sana kwa upande wetu sisi bodaboda. Ni kwamba ni vijana wawili ambao wanajulikana kwa majina ya Tatu Mzuka, ambao hasa wanatumia vyombo vya moto, wamekuwa wakifanya matukio kadha wa kadha upande huu. Hasa jana palitokea tukio upande wa benki pale, kuna jamaa alinyang'anywa simu. Leo pia kuna tukio limetokea njia kwenda mahakamani, mahakama kuu, lakini ikawa ni bahati ya ule mama hawakuweza kuchukua simu yake. Kwa hiyo ikawa kama wame panic hivi. Wakaja sasa wakafanya tukio kwa upande huu, tukio ambalo limekuwa yani limedumu kwa kama dakika 5, kwa sababu ilikuwa ni katika hali ya kuvutana. Mwenye simu, mkoba, ambao mkoba ulikuwa na simu ndani yake, afu nao vijana sasa. Kwa mvutano ule ulidumu ambao umeleta mpaka madhara kwa upande wa mwenye simu huyo mama. Yani mpaka sasa hivi hatujui, lakini inavyosemekana ni kwamba amevunjika mkono. Sasa kulingana na barabara ilikuwepo iko busy sana. Huwa ikifikaga jioni barabara zinakuwa busy. Sasa ule ubize ndio ikaleta sasa faida kwa sisi jamii au kwa sisi bodaboda wengine, vijiwe vya pembeni sasa kuona kwamba kumbe vijana wako eneo la kwetu hapo hapo na kuchukua nani, kuchukua kufika eneo la tukio basi ili kuwazuia, ili sasa yule mama apate haki zake na vijana na wenyewe wapate haki zao kama ilivyotokea hivi. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana, lakini tunaamini ya kwamba kwa utaratibu wataelimika na wao kidogo. Wanasema siku za mwizi ni 40. Sasa hebu cheki hiyo 40. Hasara kwa yule alionunua chombo, inawezekana labda ilikuwa ya mkataba, umeona? Katika hali ya kuazimana kijiweni. Haya, leo hii wao sijui mpaka sasa hivi. Ila mwenye chombo ni kwamba sasa hivi hali zao kwa kweli ni mbaya, kusema ule kweli ni mbaya. Yaani hatujui kwamba hiyo kesho wakifika itakuwa iko namna gani.